Na tukisalia tu kwenye taarifa ambayo inafungamana na elimu, wadau mbalimbali wa elimu wamepinga mpango wa serikali wa kutaka karo kulipwa kutumia mfumo wa kidijitali wa E-Citizen, mfumo ambao umesimamishwa kwa muda tu na Mahakama Kuu nchini hadi kesi iliyowasilishwa dhidi yake kusikizwa tarehe 13 Februari mwaka huu. Hayo yanajiri wakati Rais William Ruto ameendelea kusisitiza kwamba mpango huo utaendelea licha ya agizo la mahakama. Rais amedai wale wanaolemaza ajenda za serikali yake ni wanafiki na wasio na nia njema kwa taifa la Kenya. Felix Wanjala anatupa uketo wa taarifa hiyo.
Baada ya mahakama ya juu kusimamisha kwa muda mpango wa serikali wa ulipaji karo ya shule kupitia mfumo wa kidijitali wa E-Citizen, wadau mbalimbali wa elimu wameonekana kushabikia agizo hilo la mahakama. Mwenyekiti wa chama cha walimu KUPPET kaunti ya Bungoma amesema wazazi wengi hulipa karo kwa kuwasilisha kuni, kuku na hata ng'ombe. Anasema itakuwa vigumu kwao kulipa karo kupitia mfumo wa kidijitali.
Take an example of a school which has started some activity on their farms, and parents are paying fees by offering labor or supplying bricks or supplying firewood or even donating animals which are valued, and then they are costed as fees. Now, if government decides that all these things should be paid by E-Citizen, the parent who is bringing, for example, a cock or a goat to school, how will we take that to E-Citizen?
Baadhi ya viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Nandi wameungana na viongozi wa KUPPET kutoka kaunti ya Kericho. Wamesema serikali ilikosa kuhusisha umma kuhusu mfumo wa E-Citizen. Viongozi hao wamezungumza wakiwa kwenye mazishi huko Kaptumo. Wamesema sekta ya elimu imekuwa ikipata changamoto wakati wa usambazaji wa fedha kupitia mfumo huo.
Serikali akuja achukue nafasi atueleze tujue jinsi ya kulipa karo kwa hii kitu inaitwa E-Citizen. Maana tumeelewa jinsi ya kulipa ya kawaida.
Kwingineko, mbunge wa Kaiti Joshua Kimilu ameutaja mfumo wa E-Citizen kama unaoweza kulemaza sekta ya elimu nchini na kuitaka serikali kufutilia mbali mfumo wenyewe. Ameendelea kuisuta serikali kuu kwa kukosa kutuma fedha za CDF katika maeneo bunge.
Tunataka kuambia serikali, wacheni kusumbua wazazi, kwa sababu hiyo ni jambo ambao haitasaidia sana. Huku wazazi wetu hawalipangi fees, hawapelekangi cash, wanalipanga na kuni, wengine wanapeana chakula kabisa. Kwa hivyo tunauliza Wizara ya Elimu, wachana nayo, wacha wazazi walipe fees, na mkiendelea namna hiyo tunasema wasilipe.
Awali Rais William Ruto akiwa katika ziara yake Japan amesema serikali yake itaendelea na mpango mzima licha ya agizo la mahakama. Rais amesisitiza licha ya kuitwa majina ya kitani ataendelea kufanikisha mipango ya serikali yake ya Kenya Kwanza.
That the money is going to, that Kenya is going to be developed by others, and that it's going to cost us nothing to develop our country. That one I will not do, and I will not encourage you to do. And that is why I don't mind. People call me names. But you see, when you are doing the right thing, your conscience is clear that you are doing the right thing. And I will do the right thing for our country, irrespective of what names people call me, including Zakayo.
Mahakama ya juu inatarajiwa kusikiza kesi hiyo tarehe 13 Februari na kutoa uamuzi wake. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.